Mujibu wa sheria. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Tukirejea hapa jijini, wenyeji wa Pipeline Embakasi hapa Nairobi waliandamana kulalamikia barabara mbovu mtaani humo. Sasa wanahofia mkurupuko wa magonjwa msimu wa mvua, wakati ambapo maji yametapakaa barabarani. Mark Namaswa ana maelezo kamili.
Baadhi ya wakazi wa Pipeline Embakasi, Nairobi wakiandamana kuhusu hali mbovu ya barabara mwao mtaani.
Hii barabara imekuwa hapa tangu tuchaguane miaka 5 iliyopita, na sasa viongozi wanataka kuja tena hapa kuomba kura. Walitupromise wanatengeneza barabara, na sisi kama wananchi tunasema kama hawatatimiza ahadi yao ya kutengeneza hii barabara, basi na wao wasikuje kutuomba kura.
Maandamano hayo yalianza kwenye kitongoji cha Kware, barabara ya Outer Ring inayokarabatiwa hadi eneo la Taj Mall.
Saa hii tunasikia unga imeteremka, hata ile unga ya 90 bob haifiki hapa sababu barabara ni mbaya. Saa hii tunasikia kipindupindu inakuja. Saa hii tuko na watoto wadogo hapa wanapita kwa maji, kwa matope, na tuko na hatari ya kuambukizwa kipindupindu.
Baadaye waandamanaji hao walimtembelea mbunge wa Embakasi Kusini Irshad Sumra ambaye hawakumpata, wakiamua kuelekeza hamaki zao kwa gavana, rais na naibu wake.
Tunasema Rais Uhuru Kenyatta akiwa mahali yuko, akiwa na Deputy Ruto, ajue tuko na shida, na sisi ni wakaaji wa Nairobi, hatufai kuishi ni kama tuko kwa kijiji.
Wakazi hao wameapa kuandaa msururu wa maandamano kwa siku 3 mfululizo hadi hatua zichukuliwe.